Wafanyabiashara wote wa mbegu hapa nchini wauze mbegu kulingana na maelekezo ambayo serikali imeyatoa. Wasimuzie mkulima bei ambayo iko nje na ruzuku. Kwa zile ambazo ni 7,000 hadi 7,700, 14,000 hadi 14,700, 14,500, 15,200. Wasiende nje ya hapo, kwa sababu wakienda nje ya hapo watakuwa na kwanza wanaikosea sheria ya mbegu, lakini pia wanazikosea sheria zingine ikiwemo pia sheria ya hujumu uchumi. Unapomuuzia mtu mbegu ambayo umemuuzia kwa bei ambayo ni zaidi ya ile ambayo serikali imeelekeza, unahujumu uchumi wake. Kwa hiyo makundi yote mawili wazingatie hayo maelekezo ya serikali.
Haya mafunzo ya tulishafanya tena Simiyu tukapata wahitimu kama 91. Tumeshafanya na Shinyanga tukapata wahitimu kama 150 na zaidi. Kwa namna hii tunaenda vizuri. Lengo hasa hasa kwa sasa, kwa sababu serikali inatoa mbegu za ruzuku. Kwa hiyo tunafanya haya mafunzo ili mbegu zote zilizoko kwenye mfumo wa ruzuku ziweze kuwasogelea wakulima waweze kuzipata kwa ukaribu zaidi.
Changamoto tulizokuwa tunakutana nazo sisi kama wauzaji, wakulima walikuwa wanakuja wanasema mbegu hazioti vizuri, hazifanyi vizuri. Sasa hizo changamoto zote tumezielezea hapa, wametueleza namna ya kuzitatua. Kila mtu anapoenda kuchukua mbegu, achukue mbegu, ahakikishe ile mbegu ni bora, na tuwe tunachukua risiti. Unapokuwa umelangua mbegu, hakikisha umepata risiti.
Kwanza ni kubaini mbegu ambazo ni bora, hilo ni la kwanza, lakini la pili ni jinsi gani mbegu hii ziende kutunzika kwenye maghala yetu. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo sasa nimeona ni jambo la muhimu ambalo sasa nilikuwa silijui.
Kabla ya kupata semina hii na mafunzo haya, changamoto kubwa iliyokuwepo kwa wakulima ambao ni wateja wetu ilikuwa ni mambo kama tatu manne. Cha kwanza ni kutotambua ubora wa mbegu ambayo walikuwa wanaichukua. Lakini cha pili, kuna baadhi ya mbegu ambazo ziliingia msimu uliopita zilikuwa tofauti na ambavyo zilikuwa. Lakini basi kutokana na elimu hii na mafunzo haya, mambo ambayo nimejifunza, ikitokea changamoto kama hiyo, mkulima aingize vocha ambayo ipo kwenye kile kifungashio, aangalie uhalisia wa jina la mbegu hiyo, lakini pia na usajili wa mbegu hiyo kama mbegu hiyo ni halali. Kwa hiyo wakulima hao sasa kwa kutokana na mafunzo haya, nitaenda kuwaeleza nini ambacho nimetoa kwenye mafunzo haya kwa ujumla.